Muda mrefu.
Kidogo mlikotoka na kuhani Musa.
Mimi nafikiri mara ya kwanza kabisa nakutana na mtumishi wa Mungu alikuwa bado yuko Mwenge. Nafikiri huduma yako ndio imehama kutoka Vatican kule imehamia Mwenge.
Kutoka Sinza.
Kutoka Mwenge pale. Sasa baada ya kuhamia Mwenge pale, nafikiri pale ndio tukaanza kuwasiliana, na nafikiri ndio mara ya kwanza nilialikwa pale Mwenge, na kuanzia pale basi tukawa marafiki, lakini pia nikawa nafanyika baraka kwenye madhabahu ya hapa Ngomeni. Kwa hiyo kutoka hapa pale mpaka sasa nimekuwa ni mmoja wa familia, na kama unavyoona hata leo pia nimeweza kufika Nyumbani.
Nyumbani.
So ukiniona usishangae muda mwingine.
Kabisa.
Yeah.
Na natumai pia kuna vingi ambavyo unatamani kuvisema kwa ajili ya watu wanaokutazama kuhusiana na kuhani Musa mwenyewe.
Ndio.
Mbali na wewe kuja kuhudumu, lakini yeye binafsi unamzungumziaje?
Ndio. Kwa kweli uzuri mimi nimezunguka sehemu nyingi sana na nimekutana na watumishi wengi sana. Kwa hiyo kuhani Musa ni mtumishi wa tofauti. Yaani ni mtu ambaye kwa kweli mimi binafsi siwezaki kumuongelea nikammaliza. Kwa sababu ukimwongelea, yani unaweza ukimtafsiri kwa namna ya kibinadamu unaweza ukamkosa. Kwa sababu ni mtu ambaye unaweza ukafikiri kama kashushwa, kwa sababu anaishi nje na mipaka ya kiwanadamu. Kwa hiyo ni mtu ambaye maisha yake ni ya tofauti, kwa sababu ni mtu ambaye kwanza ni mtu ambaye anaishi milimani kwenye maombi. Ni mtu ambaye ana mafunuo ya tofauti. Yaani ni mtu wa ajabu sana.
Madhabahu anayoitumikia inaitwa madhabahu ya Yesu.
Madhabahu ya Yesu. Kwa hiyo ni mtu wa tofauti sana.
Sawa.
So yeah.